Ubinadamu kwanza kabla ya udini ni kufahamu ya kuwa pana mambo manne ambayo ni lazima tuyaelewe ili tufahamu haya ambayo tutaka kuyazungumza. Jambo la kwanza, pana al-insan, pana mtu aliyeumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Mwenyezi Mungu alipolitangaza hilo wazi kwa malaika akiwaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kwa hivyo pana al-insan, ama kwa lugha nyingine tumuite Ibnu Adam, pana mtu, pana mwanadamu. Hii ya kwanza. Huyu mwanadamu ana mambo ambayo ayapenda na ana mambo ambayo hayapendi. Na tukizungumza ana mambo ambayo ayapenda na ana mambo ambayo hayapendi, hatuzungumzi masala ya shahawaniyatun nafsi, masala ya matamanio ya nafsi. Henda mwanadamu kwa uovu, kwa ubaya, kwa ushaqi wa nafsi yake, ikawa apenda kulewa, apenda kufanya machafu, apenda kutukana, apenda kupigana, lakini kitabia mwanadamu kwa umbile lake hapendi hayo. Hakuna mwanadamu, hakuna mtu ambaye apenda kutukanwa, wala hakuna mtu ambaye apenda kupigana, wala hakuna mtu ambaye apenda kudhulumiwa. Kwa hivyo tukizungumza huyu mtu ambaye ndio suala la kwanza katika mambo manne, jambo la kwanza katika mambo manne, huyu mtu ana mambo ambayo ayapenda na ana mambo ambayo hayapendi. Haya tutayafanya ndiyo ya pili yanayoitwa insaniyat, ubini adamu ama utu. Ukisikia insania si insan, yani ukisikia mtu ni insan na utu ni insania, ule ubinadamu, yale ambayo ayapenda na yale ambayo hayapendi. Haya mawili. Tatu, pana ad-din, dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagulia nani? Amemchagulia al-insan. Dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagulia al-insan, mwanadamu ama mtu. Alafu pana katika dini pana mambo ambayo ni lazima dini yatabikishwe ndani yake ili iwe ndiyo dini. Pana sala, pana saum, pana zaka, pana haji. Haya yote yajulikana kwa jina la at-tadayyun, udini, yale ambayo yako katika dini. Wakati mtu asali, yule atabikishe yaliyoko katika dini, kwa hivyo afanya udini, yani anao ule udini, mambo ambayo yako ndani ya dini, at-tadayyun. Wakati anapofunga atabikishe yaliyompasa katika dini kuyatekeleza. Kwa hivyo huyu ni sahibu din, ambaye ana dini, tena sahibu tadayyun, ambaye ametabikisha yale ambayo yatakiwa katika dini kufanyaje? Kufanyika. Hasa insani yoyote, ikiwa tumeshika haya mambo manne, al-insan na al-insaniya na ad-din na at-tadayyun, haya mambo manne. Huyu insan katika maisha yake, namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba, ikhtara lahu ad-din, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagulia dini. Hii dini ambayo amechaguliwa huyu insan impatie mwongozo na impatie miangaza ya kuweza kushika al-insaniyati, kuweza kuyatekeleza, kuyapatia haki yake, yani kuyapatia yale ya ubinadamu haki yake, ambayo mwisho wake hayo yatampambia na yatamfanya aweze kukubaliwa katika atadayuni yake. Akisali sala yake iwe kabul, saumu yake iwe ya sawa, zaka zake ziwe za sawa, hija yake iwe ya sawa. Kinyume na hayo, insan, mtu binadamu ambaye ameshika ad-din na akawa ana at-tadayyun, yani asali, afunga, atoa zaka, lakini hana insaniyat, yale ya ubinadamu hana katika maisha yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia huyu, sala zako, saumu zako, hija yako, zaka zako sina haja nazo. Nafikiri tuelewana vizuri. Kwa hivyo haya manne mwanzo wewe yaelewe kwamba kuna insan, Pana na insaniyat, pana na ad-din, pana na at-tadayyun.